Ni Khamsa TV. Tunafahamu timu ya Yanga tayari imekwisha funga safari kuelekea huko Algeria, na kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi kujiwinda na mchezo ambao wa fainali wa marudiano, tunasema ni second leg, kati ya USM Alger dhidi ya Young Africans ya Dar es Salaam. Mchezo huu ni wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza ulipigwa tarehe 28 mwezi Mei katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na timu ya Yanga ikapoteza kwa goli 2-1 uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hali ya hewa ya Algeria tunaambiwa huko mvua nazo zinanyesha kwa sio nyingi, lakini kwa uchache wake. Kwa hivyo uwezekano ni mkubwa kwamba mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger itakayopigwa katika uwanja wa 5 Juillet inawezekana kukawa na hali ya hewa kama ile iliyokuwa Dar es Salaam, lakini siku ile Dar es Salaam mvua ilikuwa ni kubwa kiukweli. Sasa hebu tujikumbushe historia kwa ufupi kuhusiana na uwanja huu wa Julai 5 kule mjini Algiers nchini Algeria, ambapo Yanga watashuka dimbani katika uwanja huo. Historia ya uwanja huu, kwanza upo katika mji wa Algiers nchini Algeria, na uwanja huu ni wa taifa wa Algeria huko, unajulikana kwa jina la Stade du 5 Juillet 1962. Kwa Kiingereza ni Julai 5 1962. Kwa Kiingereza unaweza kusema hivyo, uwanja wa Julai 5 1962. Hii nchi ni ya Kiarabu Algeria, lakini wanazungumza pia lugha ya Kifaransa. Kwa hivyo ukienda kule usipendelee sana kuzungumza Kiingereza kwa sababu kuna watu hawatakupa ushirikiano. Ukiongea Kifaransa utakuwa rafiki yao mzuri pia. Sasa uwanja huu umeitwa jina hilo, hii ni kwa sababu tarehe 5 mwezi Julai 1962 taifa hilo la Algeria lilipata uhuru wake kutoka kwa Wafaransa, na uwanja huu ulijengwa mwaka 1970 na kufunguliwa rasmi tarehe 17 Juni 1972 na rais wao Houari Boumediene. Na uwanja huu umekuwa ukipanuliwa mara kwa mara mpaka sasa una uwezo wa kubeba watazamaji waliokaa kwenye viti 85,000. Lakini tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2010 kwenye mechi kati ya Algeria na Serbia, ilikuwa ni mechi ya kirafiki, uwanja huu ulivunja rekodi ya kuingiza mashabiki 110,000. Imagine, watu hawa ni wengi sana. Uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam unaingiza watu 60,000 mpaka 65. Na katika mechi hiyo Algeria ilipigwa goli 3-0. Pia uwanja huu upo mtaa unaoitwa Route du 5 Juillet. Uwanja huu unamilikiwa na Wizara ya Vijana na Michezo ya Algeria. Na naweza nikasema pia uwanja huu umetumika sana katika mechi mbalimbali kama vile the All African Games ama mashindano haya ya All African Games 1978 na 2007, na umetumika kama mojawapo ya viwanja katika mashindano ya mataifa Afrika mwaka 1990. Mpaka hapo mtazamaji wa Khamsa TV, nafikiri utakuwa umefahamu vitu vingi kuhusiana na uwanja huu wa 5 Juillet ambao Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya USM Alger. USM Alger walikataa kuhamishwa mechi hii kupelekwa kwenye uwanja mwingine, Na wanatamani waweke rekodi ya kutoa taji katika uwanja huu, na uwanja huu umekuwa na rekodi nzuri kwa timu hii ya USM Alger hasa katika mechi hizi za kimataifa. Sasa tusubiri mechi hii ya fainali. Yanga wanashuka dimbani kukabiliana na USM Alger wakiwa nyuma kwa goli 2-1. Je, ni Yanga watakaotoa ubingwa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, ama ni USM Alger watakaotoa ubingwa na hatimaye kuja kucheza mchezo wa Super Cup dhidi ya bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Wydad Casablanca na Al Ahly? Mimi sina la ziada, niite Khalid Msabaha. Hii ni Khamsa TV, hakikisha umesubscribe. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.